Serikali yangu kwa kufanya vizuri mradi wa umeme sasa unapoelekea upo vizuri, kwa sababu Mama Samia, kwanza tumpongeze Mama Samia na serikali yake, mambo yanaenda vizuri. Lile bwawa kule lilikuwa kwenye asilimia chache, lakini sasa hivi linafika kwenye kiwango kizuri.
Tunashukuru kwa rais wetu mpendwa Mama Samia kutuzindulia bwawa letu la maji la Mwalimu Nyerere. Pia tunatoa pongezi nyingi sana, kwani amejitahidi kadri ya uwezo wake mpaka sasa hivi alipofikia.
Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Rais kwa uzinduzi wa bwawa la maji la Mwalimu Nyerere. Ni tukio la kihistoria kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea Tanzania.
Kwa kweli ni hatua moja kubwa sana, na kwa kweli mama amepambana mpaka imefikia eneo kama sehemu kama hiyo, mpaka Watanzania sasa tunajivunia kupata umeme. Nafikiri kweli ni mapambano makubwa. Kwa hiyo pale natakiwa tupaheshimu, sio sehemu ya kufanya tena furugu nini, mara wakachote maji mara hapana. Serikali ifanye njia mbadala ya kujenga visima kwa ajili ya wananchi, pale pabaki kama sehemu husika kwa ajili ya kuzalisha umeme, kwa sababu mvua zetu pia zitabiriki.
Ameongeza fursa nyingi sana katika uendeshaji wa viwanda, na pia naweza nikasema kwamba ametusaidia kwa namna nyingine katika mambo ya masuala ya nishati, upande wa umeme, umeme kutokukatika mara kwa mara. Kwa mimi pia hicho kwangu najiona najivunia sana, kwa sababu ametupeleka katika ile nchi tunaita nchi ya ahadi.
Zaidi kuwa kinachonifurahisha, hii miradi inaenda kwa kutokana na tozo zetu sisi wenyewe. Tunavyotoa tozo ndo na miradi kama hii inaenda vizuri. Kikubwa na washauri wa Tanzania wenzangu, tusikatae tozo, tusizibeze tozo, tutoe tozo ili miradi iende vizuri.
Bwawa letu ambalo amelizindua leo linaweza likatupa baadhi ya advantage kubwa sana kwa sisi wananchi, kupata umeme kwa wakati, kutokatika katika mara kwa mara. Pia wakazi wa hilo karibu na hilo bwawa tunaweza tukasema wamepata advantage nyingine, yani ujasiriamali, naweza nikasema hivyo, kwa sababu kuna watu wanaingia pia na kutoka.